Moja, kwa sababu una kibali na uso wa Mungu uko pamoja na wewe. Hii ni habari ambayo ilitokea baada ya wana wa Israeli kuvuka. Sasa wamevuka Yordan, wakaenda mbele. Kuna wafalme ambao walikuwa wanawasubiria. Nataka nikwambie, kwenye baraka zako wako watu wanajua unaenda kuzipokea. Kwa hiyo wamekaa kujipanga, wamejikusanya makundi ili wahakikishe ya kwamba baraka zako huzipati. Katika jina la Yesu, siku ya leo watakiona cha moto. Rabrazeke parabahande, ribrazeke parabahande, lebrazaka payabahande. Biblia inatuambia kuhusiana na habari za hao wafalme wa Waamori, walikuwa wamekaa mbele, walikuwa wamekaa ng'ambo, yani walikuwa wamekaa kwenye baraka za wana wa Israeli. Walijua ya kwamba wana wa Israeli wanakuja, walijua ya kwamba wana wa Israeli tayari Yordani wamevuka, wakawa wamekaa mbele kuwasubiri ili waangamize kabla hata baraka zao hawajaziona wenyewe. Swala la wana wa Israeli kuingia nchi ya ahadi hawakulielewa, lakini walichokuwa wanataka wao ni kuhakikisha ya kwamba wana wa Israeli hawakai kwenye baraka zao. Na niliwaambia kitu kimoja ile siku ya mkesha ya kwamba Mungu akamwambia Yoshua, tazama nimemtia mfalme wa Yeriko kwenye mkono wako pamoja na mashujaa zake wote wako kwenye mkono wako, pamoja na watu walioshika baraka zako wakati usai. Yamkini tumesema shughuli tumeingia nchi ya ahadi, lakini bado umeona kwamba hamna kilichobadilika, bado umeona ya kwamba hamna ambacho kimeendelea mbele, umeona bado mambo yamekaa vile vile. Lakini kumbe kuna wafalme wa Waamori waliokuwa wamekaa ng'ambo, walikuwa wanakusubiri wewe ili wakuangamize, walikuwa wanakusubiri wewe ili wahakikishe ya kwamba wanazuia baraka zako usizipate. Lakini leo katika jina la Yesu tumepata habari zao hapa ya kwamba waliishiwa nguvu baada ya kusikia tu wana wa Israeli wamevuka Yordani. Waliishiwa nguvu baada ya kusikia tu Mungu alikausha maji ya Yordani. Na nataka nikuambie ya kwamba niliwaambia ile siku ya kwamba Yordani yako wewe yamkini ni madeni, Yordani yako wewe yamkini ni magonjwa, Yordani yako wewe yamkini ni tabu mbalimbali ambazo unapitia, Yordani yako wewe yamkini ni hofu ambayo imekutanda muda wote, umekosa ujasiri, umekosa tumaini baada ya kuona mbele yako shida ni nyingi kuliko hata umri ulionao, umeona matatizo ni mengi kuliko hata nguvu uliyokuwa nayo, umekata tamaa, umechoka. Huko kukata tamaa ndio Yordani yako. Lakini sasa Mungu amekuvusha kwenye hiyo Yordani. Wewe sio mwoga tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio mwoga tena katika jina la Yesu Kristo. Hiyo Yordani tayari imetawanyika, hiyo Yordani tayari imekauka. Na kumbuka ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba baada ya wale wafalme wa Waamori kusikia habari ya kwamba Mungu amekausha maji ya Yordani, ndivyo vile vile maadui zako sasa hivi wanasikia ya kwamba wewe sasa hivi sio mwoga tena. Kwa sababu wanaona wanajaribu kukutishia utishiki, wanajaribu kukutishia kufanya hivi na hivi ili wewe ukate tamaa uogope, ili wewe ukae moyo wako uyeyuke ukate tamaa. Wanaona uyeyuki, wanakuona bado umekaa ngangali. Hiyo Yordani tayari umevuka. Wameshasikia hizo habari ya kwamba yule tuliyemlogaga siku zote sasa hivi haogopi tena, yule ambaye tulimwendea kwa waganga sasa hivi amekuwa jasiri, sasa hivi amekuwa mtu mwingine, yule ambaye tulimtesa na magonjwa sasa hivi magonjwa hayaogopi tena, yule ambaye tuliishika nyota yake sasa hivi nyota yake ameikomboa mwenyewe. Wameshasikia hizo habari. Sasa sikia kinachowapata hao ambao walikuonea. Wala wewe hautashughulika nao. Nilikwambia kwamba Mungu ameiweka nchi ya ahadi kwenye mikono yako. Wewe ndio unaamua uingie kwenye baraka zako muda gani na kwa staili gani. Ukiamua uingie kwa kukimbia, ukiamua uingie kwa kutembea, ukiamua uingie kwa kupiga magoti, ni wewe mwenyewe ndio unachagua. Hakuna anayeweza kukuzuia tena katika jina la Yesu. Kwa kuwa kama Yordani imekauka na kama kuta za Yeriko zimedondoka, si mwanadamu wala si mnyama wala si mchawi wala si mganga ambaye anaweza kukuzuia tena. Katika jina la Yesu Kristo. Habari wanaipata saa hii na wakati huu, habari wanaipata saa hii na wakati huu. Wale wafalme wa Amori waliposikia ya kwamba tu wana wa Israeli wamevuka Yordani, maandiko yanasema wakaishiwa nguvu, hata roho ya nguvu ndani yao ikapotea, wakakimbia wenyewe baada ya kuona kama Yordani yule mto mkubwa vile wameweza kuvuka, kama mwaka 2019 ulivyokuwa mwaka mgumu vile, wewe umeweza kuvuka alafu una afya njema, wewe umeweza kuvuka alafu bado unatabasamu. Wanajua kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wanajua ya kwamba Mungu wako huyo sio Mungu wa mchezo. Biblia inasema ya kwamba hata mioyo ya nguvu yao imefutika yote, mioyo yao imebaki kama minyonge tu, wamebaki kama wanyonge, hawana nguvu tena, kwa sababu wanajua namna gani Mungu amekuvusha mwaka 2019 kukuingiza mwaka 2020. Ili neema hiki.
Kibali ambacho Mungu amekupa cha kuingia mwaka huu ni kibali kikubwa sana, kwa sababu Mungu ameruhusu uingie kwenye nchi ya ahadi. Lakini hao wafalme wa Amori na wafalme wa Wakanani ambao wamekaa mbele yako walikuwa wanakusubiri, wakasema tuone wana wa Israeli watatumia njia gani kuvuka Yordan, tuone wana wa Israeli watatumia silaha gani kuvunja ukuta wa Yeriko. Lakini kumbe wamepata habari ya kwamba wanashangaa wewe wakija kukuangalia hauna hata chale kwenye mkono wako, wakikuangalia hauna hata chochote kile, wala ilizi hujavaa, lakini umevuka tu kwa ujasiri. Wanaogopa wenyewe katika jina la Yesu. Mioyo yao inayeyuka, mioyo yao inayeyuka. Hii ni habari ambayo Yoshua alisema ya kwamba tu wale watu wa Amori, wafalme wa Amori waliposikia tu ya kwamba sisi tumevuka, basi wakakimbia wenyewe, wakatawanyika, wakaogopa. Nini? Kwa sababu kuvuka kwako wewe kuingia mwaka 2010, mwaka 2020 sio kuvuka kama walikovuka watu wengine. Kwa sababu wakati wana wa Israeli wanavuka kulikuwa hata kuna vipaka, vimbuzi. Kwenye vimbuzi hawakuviogopa, lakini wenyewe waliogopa habari tu ya kwamba wana wa Israeli wamevuka. Jua ya kwamba ulivyovuka wewe sio kama walivyovuka wapagani. Wewe umeingia nchi ya ahadi kwa kuwa kuna kusudi la Mungu ambalo ameliweka mbele yako. Wale walioshikia kusudi lako, wale wafalme wa Wakanani ndio tunawaita hivyo. Sasa hivi mioyo yao inayeyuka. Sasa hivi wanasalenda amri wenyewe. Sasa hivi tunguli zao wanarudisha kwa waganga walikochukua. Sasa hivi ilizi zao zote wanazichoma wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyoyatenda kwako ni makubwa na ni mengi. Wanaogopa na wanatetemeka katika jina la Yesu Kristo. Hilo ndilo jambo ambalo Mungu alikuwa analifanya. Biblia inasema Mungu huwa anakutangulia mbele na kukufuata nyuma. Jua ya kwamba mwaka huu wa mwaka 2020 Mungu aliuingia kabla wewe hujaingia. Kwa sababu kwa Mungu miaka kwake sio umri. Mungu huwa hapimwi na miaka. Mungu alishaingia mwaka 2020 kabla hujaingia. Ndio kwa maana Mungu akawa anawaambia sana hata akina Musa ya kwamba nitamtanguliza malaika mbele yako. Neno kumtanguliza maana yake nitamtuma aende kabla yako ili kusudi akaiangalie ile nchi ambayo unaingia. Je, ikoje? Je, bado iko vizuri? Je, bado zile mali ambazo niliwaachia hao watu wazishikilie bado wanazitunza salama? Mungu alishaingia huu mwaka 2020 akawa amekuandalia tayari mikakati yote. Alikuwa tayari ameshakuandalia afya yako itakuwaje, ameandaa tayari maisha yako yatakuwaje, ameandaa tayari madeni yako yanalipwaje, ameandaa tayari riziki zako zinafutwaje, ameandaa tayari vyote ya kwamba mwanangu aishi vizuri, kwa kuwa hii ni nchi ambayo nimemwahidi. Katika jina la Yesu Kristo. Waliozoea kutuonea mwaka 2019, waliozoea kutuendea kwa waganga mwaka 2019, mwaka huu mwaka 2020 ni mwaka wetu wa ahadi. Hawatatuona tena, hawataturoga tena, hawatatuonea tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wafalme wa Waamori mioyo yao inayeyuka huko. Waliokukatisha tamaa mioyo yao inayeyuka. Waliokuambia uwezi mioyo yao inayeyuka. Waliokuambia wewe bwana, wewe kwenye familia yenu hakuna aliyefanikiwa, mioyo yao inayeyuka. Waliokuwa wanakuambia utakuwa mgonjwa mpaka kufa, mioyo yao inayeyuka. Waliokuambia utakuwa na kisukari, utakuwa na BP maisha yako yote, mioyo yao inayeyuka. Kwa kuwa ni kama wafalme wa Waamori, walikaa ng'ambo lakini hawana nguvu ya kutupiga, walikaa ng'ambo lakini hawana chochote cha kutufanya. Mungu amewakimbiza, Mungu amewakimbiza, wanakimbia wenyewe, wanakimbia wenyewe. Utashangaa ukiona unakutana na watu barabarani, mtu akudai wala humdai, unashangaa akikuona anabadilisha njia. Unashangaa mtu mwingine unakutana naye barabarani, akikuona tu anachukua simu anajifanya anaongea nayo, kumbe hamna chochote. Anakimbia huyo katika jina la Yesu, anakimbia huyo katika jina la Yesu. Usiogope tena, usiogope tena, kwa kuwa nguvu ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako, nguvu ambayo Mungu ameiweka kwenye mkono wako ni nguvu ya ajabu sana. Ni nguvu ambayo haikufanyi wewe urushe ngumi. Ni nguvu ambayo haikufanyi wewe uende ukashtaki mahakamani. Ni nguvu ambayo haikufanyi wewe ulalamike, ujilaumu wakati wowote. Bali ni nguvu ambayo vitu vinatokea automatic.